Life Fitness.
Bibo amecha kuelezea kwa sababu mtoto huyu Hassan Ndonga huyu anaonekana huyu kanifuata mimi kwa kushawishika kwa watu. Sasa mimi kama unaona unaniita Juma Fundi, na mimi nishapata vyama vingi ndani ya nchi na nje ya nchi. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa mimi ninachokisema aje vizuri tu.
Wewe unachokisema aje vizuri. Watu wanasema aenda kustafisha ngumi. Wewe una nini cha kuambia zaidi? Hebu waambie zaidi.
Mimi ninachosema aje, hilo swala kaongea tu kwenye mdomo wake, mdomo sio kurusha ngumi. Yaani mambo yote yanaonekana juu ya ulingo. Mimi naambia watu waje kwa wingi, na ndugu zangu baadhi ya Keko pamoja na nyumbani kwangu Kisemvule, naye watu waje kwa wingi, waje kuangalia, na wengine wataniona tu kwenye TV, wasikuja na umu wao, wale kwa vilema wasiweza kutembea, wataniona Hassan Ndonga jinsi ninavyo na mimi jinsi ninavyohamasisha hii kazi. Mimi bwana ninachokisema, kwa sababu ngumi ni akili cha kwanza. Ndio kafanya mazoezi mengi sana, afu kwa akili kawauna. Mtu kafanya mazoezi kidogo, afu akana akili nyingi akakupiga tu. Yaani bila mwenyewe utategemea, utasema mchawi, kumbe wewe una nguvu nyingi, ila akili ukawauna. Ila mimi nishakutana na vyama vingi, yaani mimi najiamini niko vizuri, nitamuelekeza ngumi watu wanapigana vipi. Nitamuelekeza ngumi watu wanapigana vipi. Aulize wenzake akina Manasibu Manny Pacquiao wananijua mimi vizuri, akina Fadhili Madia Stopa wananijua mimi vizuri, akina Chichi Mayo wananijua mimi vizuri, pamoja na akina Anthony Matias wananijua mimi vizuri, pamoja na mdogo wao wenyewe Bwana Mazola aliona nyumbani kwao nilichomfanya Mabibo hapo. Mimi hii fight niona mimi kwangu mimi fight yani nataka kuifanyia kazi hii Hassan Ndonga, na nimeifanyia kazi kweli. Yani ndio maana nikakwambia aje Hassan Ndonga asije anakuja kimasiala masiala hadi kweli kwa kupigana kweli. Afu ajue kabisa anakutana na mtu fundi mkolongwa, kapigana mechi nyingi. Nimepigana mechi nyingi. Na najua kabisa mimi nishakuwa mpaka bingwa, nishakuwa bingwa, nishamiliki mpaka title. Lazima elewe kama anakuja kupigana na bondia na yuko vizuri na sijachoka mimi. Bado najiweza. Ndio maana mpaka wameniita hapa. Maana yake nimepambanishwa naye, pigana Hassan Ndonga. Maana kazi na huyu na Juma Fundi watawezana. Kwa hiyo sasa mimi inabidi nionyeshe ufundi wangu. Kwa hiyo sio kama mtu nimechukuliwa kitandani, wewe nawe kapiga na Hassan Ndonga, umeniona kama mimi na bado najiweza. Kwa Hassan Ndonga tulize kichwa.
Kama kawaida.
Wow.
Tuko vizuri
Kabisa.
Hassan Ndonga. Kesho tunaenda kwenye pambano letu. Una nini cha kuwaambia mashabiki zako?
Kwanza napenda kuambia kocha wangu namshukuru kwa kunteni, timu yangu Makatoni Pesa kwa support yao kubwa mpaka leo hii, Banda Respect na wengi tumti pesa King'ole kwa uwezo wote wamesupport mpaka nimefika hapa bondia wao. Kwa hiyo mimi nachowaambia tu, kwanza sijadharau fight. Nilienda kucheza Kenya na babu mkubwa kuliko huyu. Kwa hiyo siwezi kumdharau. Mimi naambia kesho anapokuja na mimi sinamkaribisha kwenye ringi hivyo hivyo. Ila naamini kwenye raundi 8 hawezi kumaliza.
Watu tunakutazama, watu wa ngumi kila siku tunakutazama. Watu kwenye vichwa vyao wanasema Hassan Ndonga ana madhaifu haya. Na yeye na imani unasikia maneno ya watu kwamba watu wanasema una madhaifu fulani. Una nini cha kuambia kesho unarekebisha nini kwenye madhaifu yako? Miongoni mwa madhaifu yako, kesho unarekebisha nini ili kutupa mpambano mzuri?
Kwanza wewe unasema na madhaifu yangu kwa sababu mimi kama binadamu siwezi kukamilika kila kitu. Kwa sema kama na madhaifu, anasema na madhaifu, namkaribisha aje kunipiga kwenye mechi na madhaifu yangu, namkaribisha. Kwa mimi nachoambia tu kesho ni mchezo mzuri, zile ya kocha wangu Amadi Kiungo, kanteni niko fiti. Kwa hiyo nachoambia tu kesho kuomba Mungu tumekuja kupima afya safi, na kesho tuombe Mungu tuwazima kwenye ringi mimi na mpinzani wangu.
Unatuahidi makubwa Tanzania.
Naahidi makubwa. Kwanza napenda tu kushukuru uongozi wangu wa Makatoni Pesa, Shomari Saidi, Saidi Konde Boy, bila kusahau Banda Respect, Keshimane, Dangote, Ramadhani Shauri, wote wamenisupport kuja kwenye mechi hii. Kwa hiyo mimi naambia nawaahidi makubwa, wapo wengi wananisupport, siwezi kuwamaliza hapa, wapo kibao. Kwa hiyo naahidi makubwa, wataona kesho kwenye ringi.
Tuko na brother, mambo vipi brother?
Kama kawaida.
Inakuwaje kocha Soni?
Kesho tunaelekea kwenye fight. Una nini cha kumwambia champion? Aongeze nini, apunguze nini?
Ya kumwambia yote sisi tushamaliza kumwambia. Kwa hiyo cha msingi tu kesho tunakuja kwenye fight.
Kila kitu ushamwambia champion. Tunamsubiri kesho kwenye fight. Una nini cha kuambia mashabiki?
Sisi tunachosema waje kwa wingi, waje waone burudani. Nadhani Hassan Ndonga hawajamuona kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo karudi, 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 kama kuna madhaifu walikuwa wanayaona, naamini tumeyasahihisha, waje waone kesho atakachokifanya.
Inakuwaje brother?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa uko poa?
Upo fresh kabisa kiongozi.
Una nini cha kumwambia ndugu yetu kesho anaelekea kwenye fight? Una nini cha kumwambia?
Kuhusu Hassan Ndonga nafikiri na game ya kesho nafikiri kocha kama ulivyomsikia kila kitu kashamaliza. Unaona? Kwa hiyo kuna maneno watu wanaongea maneno mengi, lakini kutokana na sisi na cabinet kama tulivyokaa naye Hassan Ndonga baina na kocha mwenyewe maelekezo aliyompa, alafu special mtu anapiga naye ni babu, it's long time. Kwa hiyo sehemu alipodandia kadandia sehemu mbaya. Kwa hiyo kinachotegemea kesho mimi naona ni KO. Promise ya kesho ni KO. Naona hii game haitofika, haitoisha mpaka muda ulopangwa. Nafikiri kama raundi ya tatu ya nne, sidhani Juma Fundi jinsi ninavyomjua mimi, kwa sababu Juma Fundi kwa talent yangu mimi naifahamu ni umri wetu. Sasa imagine kama the way sisi sasa tumekaa nyuma tuna sponsor hao wadogo zetu, yeye leo anatafuta nini? Inafika kipindi inabidi upishe umri na time sometimes. Basi sisi tupo nyuma ya Hassan Ndonga. Basi kitachotokea kesho nafikiri watu wataona, no doubt.
Kesho tunamstaafisha.
Na kesho anaacha ngumi.
Anaacha ngumi.
Nakupa story moja, kama kuna mtu mmoja tu kama brother nani kitu kama Sayuni hivi anatokea Keko huko huko. Nafikiri ngumi zake za mwisho zilikuwa na nani huyo Nasibu Ramazani. Ilikuwa hapa hapa, ilikuwa mwanzo na mwisho, hadi leo sijamsikia brother yule. Na ilienda kama hivi game game, kwa hiyo anaenda na Hassan Ndonga anaenda kumstaafisha mtu mwingine tena kutoka pande za Keko. Unaona? Kwa hiyo sisi hatuna shaka juu ya hilo hapo. Sisi tushamaliza. Sisi tuna play party tomorrow, time tu itaongea.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.